Katika mechi unatizama ushindi lakini na performance vile vile. Nashukuru mechi ya mwanzo tumeshinda, lakini performance ilikuwa sio nzuri, lakini mechi ya leo nashukuru sana performance ilikuwa nzuri, lakini bado kushinda. Unajua ndio Mungu alivyoandika, lakini napongeza sana vijana wangu na tutajiandaa katika mechi nyingine tufanye vizuri.
Unadhani katika kiwanja sehemu gani ambayo timu yako ilikuwa ni dhaifu kwa siku ya leo?
Finishing tu tumekosa, tumepata nafasi nyingi sana zaidi ya 10 manake, lakini umaliziaji ndio sio mzuri. Lakini hata hivyo kama mwalimu umeona makosa katika mazoezi ambayo tutaanza kesho au kesho kutwa, tutajirekebisha ili kufanya vizuri katika mechi ambazo zinakuja mbeleni hapo.
Tutegemee mabadiliko ya mchezo.
Okay, tutegemee sana hivyo kwa sababu kubwa zaidi ni hivyo. Sehemu tatu za mpira, defensive third, middle third wanafanya kazi vizuri, lakini attacking zone kidogo ndio hawako vizuri. Umakini hawako vizuri zaidi. Lakini nashukuru sana performance imenipa imani kufanya vizuri katika mechi ambazo zinakuja mbele.
Sabu ya Cholo ilikuwa ni sabu ambayo ilihitajika mapema mwalimu, labda kitu gani ambacho kilichezesha, kwa sababu baada ya kuingia yeye ulibadilika mbele na ulicheza vizuri zaidi.
Sasa unajua mpira tulitegemea tumtoe yule Gamba, sio yule Jose, lakini baada ya kuumia Jose ikabidi ndo tumtoe yeye kumuingiza. Lakini mwanzo tulikuwa tangu mwanzo, kwa sababu Gamba akacheza lakini hakuperform vizuri tangu mwanzo. Lakini tulitegemea kila mtu kumtizama kwanza. Kipindi cha pili tulizungumza tumuingize kipindi cha pili kama dakika 15 tumpe, lakini kwa aliamka, lakini sasa bahati mbaya Jose ndo ikabidi tumpumzishe, ndio tukamuingiza Cholo. Nakubali sana Cholo alipoingia katuliza mpira, kwa sababu kubwa zaidi ilikuwa mpira mbele haukai, na alipoingia Cholo alitusaidia hivyo kuzuia mpira mbele, na hivyo ndivyo tuliofanya
Hali ya JKU tutegemee vipi katika mchezo unaofuata?
kufanya vizuri kwa kweli. Kubwa zaidi ni hilo, kwa sababu tulikusudia mechi tano kushinda mechi tano, lakini mpaka sasa hivi tumepata mechi moja, sio mbaya. Katika mechi unajua matokeo mawili sio mabaya, ya draw na kushinda sio mabaya. Matokeo mabaya katika ligi ni kufungwa. Sasa sisi tumegawana, tumechukua pointi moja, tutajipanga vizuri katika mechi inayofuata ili tupate nafasi ya kushinda.